Leo tunakosa watoto wa kiume wa kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Wamekosekana wanaume wale ambao kwamba watakuwa wanawacha tijara, wakiwacha mauzo, wakashughulika na suala zima la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu watizame wanaume wa leo wako katika hali gani? Wanaume wa leo utakuta wamejiweka barazani, huyu yuko na jaba, yule yuko na mgokaa, yule yuko na hashishi, yule kule yuko na unga, alimradi zahma juu ya matatizo. Na asasi ya haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirejesha kwa wazee. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mtume alisema mtoto yoyote anazaliwa na dini yake ya Uislamu, yoyote. Nani ambaye anayempondosha mtoto yule? Fa abawahu, wazee wake wawili, imma yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wewe baba na mama ndio unayempondosha mtoto ukamfanya kwamba awe Yahudi, awe Majusi, awe Nasara. Na ndo nyumba zetu leo zilivyo.